Moses. Sasa leo nataka niwaoneshe namna ya kutuma message, mfano English wataka umtumie mtu message kwa yani umeandika Kiswahili lakini inaenda kwa namna English. Sasa mtu ende nikuonyeshe. Nenda kwa mtu ambaye unataka umwandikie message, alafu hakikisha keyboard unayotumia sio keyboard ya kudownload, keyboard ya simu. Gboard kwa gani toka Gboard. Hakikisha unatumia Gboard, alafu njoo kwenye video vitatu hapa hivi. Njoo kwenye video vitatu hivi unavyoviona hapa hivi, video vitatu hivi doti. Vibonyeze. Alafu njoo hapa mahali pameandikwa translator. Samahani kidogo nani yangu inasumbua. Ukishamaliza njoo hapa mahali pameandikwa translator hapa hivi. Translator pabonyeze. Lakini hiki kitu kinafanyika ukiwepo una MB, unawasha data yako hapo. Alafu hapa hivi utakuwa hapa hivi hapa chini hapa hivi utakuwa unaandikia hapa, alafu hapa panajitafsiri kwa English. Yaani mfano umeweka hapa Kiswahili, unaandika Kiswahili hapa chini, alafu hapo juu panajiandika penyewe kwa English. Kwa hiyo ukiwa unao data sawa, mimi hapa kwa hapa nilipo sina MB. Kwa hiyo ukiwa na MB utafanya kwa kitu na utanishukuru sana. Ni kitu kizuri kwa sababu unaweza kuta mtu anapenda kuchat kwa English, alafu sasa wewe English huijui. Kwa hiyo itakusaidia sana. Asanteni na usisahau kusubscribe channel yangu ya Mosp Tech. Subscribe, like, share, comment. Asante sana.